Asante. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia na kutupa nguvu, afya njema, ndio maana watu wana uwezo wa kuchakarika na kuleta mambo mazuri kama haya. Lakini pili niwashukuru sana viongozi wa COREFA. Wanafanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na viongozi wa chama cha soka wilaya ya Kisarawe, na ndio maana tunaona matunda haya ambayo tunayaona sasa hivi. Hii ni ishara kubwa sana kwamba kama mkoa wa Pwani na sisi tukisema specifically wilaya ya Kisarawe, tuko tayari kukuza vipaji vya watoto wetu. Tuko tayari kukuza vipaji vya vijana wetu. Tunakuza vipaji vya vijana wetu kwa maana nzuri tu kwamba michezo sasa hivi ni furaha, lakini michezo pia ni ajira. Tunaona tuna vijana wengi wanafanya vizuri kwenye hatua mbalimbali kitaifa, kimataifa. Tuna kina Samatta wako huko wanatuwakilisha vizuri, lakini pia inawajenga na kuwaimarisha kiuchumi hatua kadri ambavyo wanapiga hatua. Kwa hiyo na sisi tuna kila nafasi ama tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba watoto wetu tunaanza kuwatengeneza tangu wadogo. Tumekuwa tukishuhudia timu zetu nyingi kubwa, unaziona kwamba mbali na kuwa timu zinazofanya vizuri sana, lakini zina wachezaji wengi kutoka nje ya nchi. Tunatamani wakati fulani ufike tuwe na wachezaji wengi kutoka ndani ya nchi kwenye timu zetu hizi kubwa kubwa, tofauti na ilivyo sasa hivi. Tutafanya vipi? Tutafikia vipi hivyo? Ni kuanzia huku chini, tuanze kuwatengeneza watoto vizuri. Tuna watoto wengi ambao wana vipaji. Kisarawe leo umeshuhudia zaidi ya watoto 200 wako hapa na wote wanaonyesha wana uwezo wa kucheza. Ni vile kumtengeneza tu vizuri ili aweze kwenda vizuri na kukua vizuri kwenye mchezo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwawezesha watoto, kuwaweka vizuri. Ndio maana nasema jambo walilofanya COREFA kwa kushirikiana na chama cha soka wilaya ya Kisarawe ni jambo kubwa sana. Sisi tunaamini tunaweza, tutashirikiana na COREFA kwa maana ya Kisarawe na COREFA kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wenye vipaji wanatumia fursa hii vizuri na tunatengeneza timu nzuri kutoka Kisarawe. Tuna vijana wawili wako timu ya vijana ya taifa wametokea Kisarawe. Ofisi ya mkoa wa wilaya tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashirikiana na vyama hivi viwili vya soka cha mkoa pamoja cha wilaya kuwezesha kituo hiki kiweze kufanya kazi vizuri na kiweze kuzalisha wale vijana ambao tunawatamani wakiwa katika mazingira mazuri. Mwanzo siku zote huwa ni mgumu, lakini tunakaa vizuri, tutakaa sawa, tutawekana vizuri, tutapiga hatua kwa pamoja na kituo hichi kitaleta maajabu baadaye.
Mkuu wa wilaya, ukiachana na mchezo wa soka.